Furaha huchangamsha uso. Yaani moyo wa furaha huchangamsha uso, bali kwa huzuni ya moyo roho hupondeka. Bwana Yesu asifiwe sana. Furaha ya Bwana inachangamsha uso. Hebu mtazame mwenzako, amechangamka usoni au amenuna na waza ya jana au yale yaliyopita ya juzi? Bwana Yesu asifiwe sana. Furaha ya Bwana inachangamsha uso. Utamkuta mtu anafurahi kila wakati. Na ndio maana ukimkuta mtu ambaye amemjaa Roho wa Bwana, hata kama anapita kwenye mambo magumu mazito, utaona kila wakati anafurahi. Kwa nini anafurahi? Kwa sababu anajua haya sio ya kwangu. Si Yesu amesema njoni kwangu nyinyi msumbukao na kulemewa na mizigo, na mimi nitafanya nini? Manake haya nilionayo sio ya kwangu, ni ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu naye anayenibebea. Kwa hiyo sina haja kukaa na huzuni kuona kabisa kwamba mimi nimepotea au nimepoteza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo lazima ufurahi katika maisha yako. Bwana asifiwe sana. Furaha yetu au furaha ya Mkristo haitegemei hali fulani za maisha, bali inategemea uhusiano wako mkubwa sana na Mungu wako. Ule uhusiano wako ulionao kati ya wewe na Mungu ndio unaotengeneza ile furaha katika maisha yako. Haitegemei hali fulani za maisha, kwa sababu leo nawaza hivi, leo msosi nitakula wapi? Leo nyumbani kumekaaje? Yale hutakiwi kuyawaza. Unapoyawaza unampa shetani nafasi kiasi kwamba Mungu hawezi kutengeneza namna nyingine. Kwa sababu unapokuwa na huzuni ndani ya moyo, unamfanya shetani anafurahi, alafu Mungu anaona kabisa hujaweka tumaini kwake ili abadilishe yale ambayo kwamba yanaleta uchungu ndani mwako, igeuke kuwa ni furaha katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo lazima uhakikishe kwamba furaha yako isitengenezwe na hali yoyote ya maisha ulionayo. Kwa sababu mwisho wa siku unajua vitu vyote tutaviacha duniani, Si ndio wapendwa? Mwisho wa siku kila kitu tutafanya nini? Tutakiacha hapa duniani. Kwa hiyo kwa nini kikutengenezee huzuni ambazo kwamba hazina msingi? Kwa nini kitengeneze mazingira yako ya maisha ujikute kwamba hata mwili wako unasinyaa, yani unazeeka kabla ya kuzeeka. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua kuna kuzeeka kabla ya kuzeeka, kwamba yani umri wako hauendani na ule umri wa uzee. Yaani una miaka 40, una miaka 30 tayari umeshaonekana kama una miaka 70. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Kwa sababu moyo umesinyaa, moyo umejaa uchungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa, tunaelekea kumaliza mwaka 2024. Tumebakiza siku chache sana kumaliza mwaka 2024. Umepitia mengi tangu mwaka umeanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mengi ambayo umepitia, changamoto nyingi. Huzuni nyingi zimepita katika maisha kwako tangu umeanza Januari. Ukihesabu mengine hutaki hata kuyakumbuka kabisa, kwa sababu mazingira uliyopita yalikuwa ni magumu mno mengine. Lakini tunapoendelea kumaliza mwaka, mwambie Bwana, hebu nipe furaha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mwambie Bwana, nipe nini? Furaha katika maisha yangu. Na furaha katika Bwana sio jambo la hiari, bali ni sehemu ya maisha ya imani. Yaani furaha yetu sio jambo la hiari kwa Bwana, ni sehemu ya maisha ya imani. Maana imani yako ulionayo katika Kristo Yesu ndio inayokufanya wewe utulie, umtafakari Bwana usiku na mchana. Hata yale yanayokusibu mwambie Bwana, hata katika hili mambo najua yatakuwa safi, yatakaa sawa sawa, lakini jambo lolote lisiniondolee furaha katika maisha yangu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Mimi nilijiwekea msimamo katika maisha yangu kwamba sitaki jambo lolote liniondolee furaha au linipe stress kwenye maisha. Kwa nini? Kwa sababu haya mambo yote yanapita. Alafu haya tunayopitia na wengine walishawahi kuyapitia katika maisha yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sio ya kwanza kwetu sisi. Kwa hiyo yakikupitia kwa wakati huo, basi wewe kazi yako ni moja tu, unasema Bwana, hata katika hili unazungumza kama Paulo anavyozungumza mstari ule wa 13, Filipi 4:13, kwamba nayaweza yote katika yeye nitiayo nguvu. Kwamba Paulo anasema ninajua kudhiliwa, najua kushiba na najua kuwa na njaa, najua kuishiwa, najua kuwa na vingi. Kwa kuna nyakati unakuwa na vingi. Kuna wakati unapita wakati mazingira ya maisha unaona kama inakwenda safi, lakini kuna wakati unapita unajikuta umekauka kabisa. Hata sadaka unaona kabisa sina ya kwenda kumtolea Bwana. Lakini kuna wakati unakuwa na vingi. Kwa hiyo na Bwana anapokuwa vingi na unafanya kwa wingi kwa Bwana, unajiwekea akiba. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Haleluya. Tunazo faida kadhaa za kuwa na furaha. Tazame baadhi ya faida za kuwa na furaha katika maisha yetu. Faida za kuwa na furaha. Moja, unapofurahi unawafanya wengine pia wafurahi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani wewe furaha yako inamwambukiza na mwingine. Unapofurahi wewe inamfanya na mtu mwingine afurahi. Ulishakuona mtu anakuja kukusalimia alafu umenuna namna hii, unaona unajisikiaje? Au kile kumsalimia mtu alafu ukaona kabisa uso wake yani hauna uelekevu kabisa, unajisikiaje? Mpaka unaanza kusema kwamba hivi kwa nini nimeenda kumsalimia? Maana ni kama vile anamenolea amani, simuelewi kwamba inawezekana tumekosana mahali fulani au kuna jambo aliko sawa. Yaani unaanza kujitafakari wewe mwenyewe kwa sababu hajafurahi. Unategemea ukimsalimia mtu, Bwana asifiwe mpendwa, mbona anafurahi kabisa na tabasamu. Bwana asifiwe sana. Nao unajisikia raha, si ndio? Kwa hiyo unapofurahi unamfanya na mwingine afanye nini? Afurahi. Kwa hiyo wewe usipofurahi na mwingine afurahi. Bwana asifiwe sana. Hata watoto nyumbani, akijua baba kabisa kuna jambo anataka kukuomba au anataka kufanya nini, anakutazama kwanza usoni umekakaaje, kama mzee anaingilika au haingiliki. Kwa hiyo anasubiri kabisa anapoona baba amefurahi na nini, na ndiye anaingiza jambo lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake unapofurahi wewe ni chanzo cha furaha ya mtu mwingine. Kwa unapokuwa haufurahi na mtu mwingine unamfanya asifanye nini? Asifurahi. Haleluya. Jambo la pili au faida ya pili, furaha inakupa ibada ya kweli kutoka moyoni. Yaani furaha inakupa ibada ya kweli kutoka moyoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwezi kuwa na ibada ya kweli kama hauna furaha ndani ya moyo wako. Yaani watu watakuwa naimba DMS hapo, watakuwa wanaongoza kila wakati, wanatuhamasisha, piga makofi, piga makofi, piga makofi, ruka juu, fanya nini? Lakini unakuta mtu bado yuko ametulia tu yeye. Yaani hata yale makofi ya nguvu anahamasisha, unaona ametulia tu, yupo kama amesimama tu. Hana furaha moyoni. Ibada hawezi kufanya na Mungu wake. Kwa sababu kuna mambo anayawaza, kuna mambo anafikiri. Yaani wakati mwingine tunazifanya akili zetu zichoke kwa sababu tunawaza yale mambo ambayo yako nje ya uwezo wetu. Baada ya kumwambia Bwana, nimekuja sasa nyumbani mwako, haya yote nakutwisha, sasa nipe furaha ili moyo wangu ukusifu kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu usipokuwa na furaha, ibada hamna. Kwa hiyo unaweza ukajikuta umekuja kwenye ibada, umeshiriki, alafu umeondoka ukiwa hivyo hivyo, wala hakuna jambo lolote lililofanyika katika moyo wako na hakuna mabadiliko yoyote, na Mungu amemnyima nafasi pia kuzungumza na wewe, kwa sababu Mungu hawezi kuzungumza na wewe anaona umesononeka, moyo hauko sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana ukiona kwenye Biblia kumezungumza sana swala la kufurahi. Kumezungumza sana kufurahi, kwamba kila jambo, hata Bwana anapofanya jambo unafurahi. Hata unapoamka umejikuta una afya, furahi. Bwana asifiwe sana. Hata kama umeshindwa kula, lakini umeamka ukiwa mzima, umetembea, umekuja hapa hapa kanisani, hujashindwa kule barabarani au kulala kitandani, hebu furahi kwa sababu Mungu amekupa afya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu kuna watu wamelala kule Ocean Road, hawajaweza kuja kwenye ibada, hawajaweza kufanya ibada, lakini wewe Mungu amekupa nafasi hata kuamka ukapiga mswaki, ukanawa uso kabisa, ukaoga, ukachagua na nguo kabisa ya kuvaa. Kuna mwingine au ana uwezo wa kuvaa hata kuvaa nguo yoyote, basi anaamua avae dera tu tap, kwa sababu hawezi kuvaa nguo ambayo kama anaona kabisa hii inanifiti na nikaa sawa sawa. Kwa nini? Kwa sababu hana afya njema. Sasa wewe unapoamka asubuhi ukakuta Mungu amekupa afya njema, umeamka umekuja ndani ya ibada, changamsha uso, kuwa na uso wa kuchangamka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ifanye moyo wako uwe na furaha ndani. Ukitoka hapo Mungu anakuwa ametengeneza kitu ndani. Na unakuwa umemkaribisha Mungu, unatengeneza ibada ambayo Mungu anakutana na wewe katika maisha yako. Kwa sababu Mungu hawezi kukutana na wewe moyo umesinyaa. Hawezi. Kwa sababu moyo uliosinyaa maana yake umekosa tumaini. Kama umekosa tumaini, Mungu hawezi kukaa na mtu ambaye amekosa tumaini. Mungu anataka siku zote umwamini yeye kwamba yeye anaweza, kwamba hakuna jambo analoshindwa katika maisha yako, na hakuna jambo gumu lolote lisilowezekana. Hata kama limekaa miaka mingapi, imani yako itakuwa isimame kwamba Mungu anaweza. Bwana Yesu asifiwe sana. Faida ya tatu, furaha ni ishara ya kwamba una moyo wa shukrani. Furaha ni ishara ya kwamba una moyo wa shukrani, yaani ibada ya shukrani.
Yaani ishara ni ishara ya kwamba una moyo wa shukurani, kuwa na furaha. Kwamba unapoonyesha furaha mbele za Bwana, unamshukuru Mungu, unasema Yesu, ninakushukuru. Mwaka mzima umenipigania. Nimepita hapa na pale, mengi yamepita lakini bado nimepona. Nimesafiri sana, ninasikia ajali zinatokea kule, lakini mimi niko mzima, niko salama. Watu wanapita changamoto mbalimbali, wengine wamekuacha kabisa, wengine wameacha na wokovu kabisa. Lakini bado mimi umenisimamisha katika neema hii ya wokovu. Kwamba Bwana ninakushukuru. Hayo yanakutosha kabisa kuwa na moyo wa kumshukuru Mungu, ya kuwa na furaha katika maisha yako, kwamba hata hivi nilivyo ni Mungu tu. Wengine hujauma tangu mwaka mzima umeanza, hujawahi kuguswa na chochote. Bwana asifiwe sana. Yaani ni jambo tu la kumshukuru Mungu tu. Moyo wako kufanya una furaha kwamba hata katika hili Bwana acha nifurahi tu. Na hata na afya nilionayo tu kwamba Bwana acha nifurahi tu mbele za Bwana. Na unamshukuru Mungu. Kwa hiyo kuwa na furaha ni kuonyesha, ni ishara ya kuonyesha moyo wa shukrani kwamba unamshukuru Mungu kwa sababu Bwana amekutetea na amekulinda katika mambo uliyokuwa nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia faida nyingine, furaha ni zao la amani ya ndani. Kuwa na furaha ni zao la amani iliyoko ndani ya moyo wa mtu. Ili mtu pia ufahamu kwamba ana amani katika maisha yake, ni ile furaha anayoonyesha. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni ile furaha anayoonyesha katika maisha yake. Kwamba katika mambo mengine ambayo tunatakiwa kuepuka katika maisha yetu ni kutengeneza mazingira ambayo Mungu ametupa kibali cha kipekee sana kuishi katika maisha haya. Na cha ajabu au cha kipekee, Mungu ametupa neema ya kuwa na Yesu ambayo tunamtwisha yale yote ambayo tulionayo. Na amezungumza kabisa ile Mathayo 11:28 kwamba njoni kwangu nyinyi msumbukao na mizigo, nitawapumzisha. Sasa kwa nini uende kubeba mizigo katika maisha yako ambayo inakukosesha amani katika maisha yako? Ni kukimbia kuyaacha yale ili umjie Bwana, ili moyo wako uwe na amani, utembee ukiwa na amani, ukiwa na uhakika. Sio unatembea yani ukilala usiku na lala ukiwa na mangamngam. Amani hamna ndani ya moyo wako. Ukilala usiku tu unaota tu kama kuna wajamaa wamekuja hapa, una mangamngam. Lakini Bwana amesema yeye ndiye anayetulinda siku zote. Biblia inasema tunalindwa na nguvu za Mungu. Bwana asifiwe sana. Ukisoma kile kitabu cha Yuda mstari wa 3 kwamba tunalindwa na nguvu za nani? Za Mungu. Kwa hiyo lazima uwe na amani kila mahali ulipo wewe unalindwa, Yesu anakulinda kila wakati. Sasa hilo linatakiwa kuwa ndani ya moyo wako kulijua, ili tengeneze amani katika maisha yako. Usitembee ukiwa na hofu kama wale walioko nje ambao kwamba hawajamjua Yesu. Unless kama hujaokoka labda. Kama hujaokoka utabaki ukiwa na wasiwasi. Bwana asifiwe sana. Kama hujaokoka utabaki ukiwa na nini? Na wasiwasi. Asubuhi ya leo tutakuombea ili kwamba uweze kuokoka na wewe uingie katika ufalme wa Bwana ambao kwamba uendelee kuwa na amani. Bwana asifiwe sana. Lakini faida ya tano, furaha ni tiba ya magonjwa ya moyo. Furaha ni tiba ya magonjwa ya moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani usipokuwa na furaha unatengeneza magonjwa ya moyo ndani. Kwa sababu misuli yote ya ndani ya mwili wako inahitaji kuwa na uchangamfu. Bwana asifiwe sana. Isipokuwa na mchangamfu itashindwa hata kusukuma msukumo wa damu ukaenda sawa sawa. Kwa hiyo kitakachotokea ndani ya moyo wako ni pressure, unasikia shinikizo la damu, unasikia sijui magonjwa gani. Yaani watakutajia magonjwa mengi. Kila unapotembea unajisikia kabisa ni kama una pepesuka pepesuka. Unaenda hospitalini na madaktari hawakucheleweshi kabisa, nakwambia punguza kula nyama, najua wakati ulikuwa unazila kila siku. Punguza sukari kidogo. Usikule vyakula vya wanga wakati umezoea kula ugali na ubwabwa kila siku. Sasa unaanza kujiuliza nitakula nini? Punguza chumvi kabisa. Kwa hiyo maana yake anza kula kuchukuchu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hayo yote ni kwa nini? Kukosa furaha, wapendwa. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu furaha ni tiba ya magonjwa ya moyo yaliyoko ndani. Unapokuwa na furaha unatengeneza maisha yako yanakuwa mepesi. Kwa sababu mwili unakaa kila wakati unafurahi. Kwa nini? Kwa sababu unaye Bwana katika maisha yako. Yeye amechukua vitu vyako vyote, alafu hautembei kwa nguvu yako mwenyewe. Bwana asifiwe sana.
Tunatembea kwa nguvu ya Bwana ya ushindi. Hata kama umetoka leo umeenda kutafuta umekosa, lakini unasema Bwana leo nimekosa na kushukuru, najua kesho nitafanya nini? Nitapata, kwa sababu ninayo tumaini katika Kristo Yesu. Kwamba kwa Yesu hatuwazi kwa habari ya kukosa. Ukiwaza kukosa maana yake huna tumaini na Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ili utibu moyo wako, hebu tengeneza maisha ya kuwa na furaha katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. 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 Kwa hiyo furaha yetu ambayo ni tiba ya moyo inaleta pumziko la moyo na kuzuia yasiyofaa yasiingie moyoni. Kuzuia yasiyofaa yasiingie wapi? Moyoni. Unapotengeneza furaha, unajua wapendwa, shetani hapendi kukuona ukifurahi hata siku moja. Yaani shetani anataka kuona kabisa unakaa ni mtu mwenye majonzi tu kila wakati. Kwa kuna nyakati kabisa lazima mambo mengine uyakemee kabisa, useme hili hapana, sitaki. Jambo fulani siniletee majonzi, jambo fulani siniletee stress kwenye maisha. Hapana, wala siliondolee furaha yangu ya Bwana. Ili yale yasiyofaa yote unakuwa unayaondoa ndani ya moyo wako, ili asije kaleta sababu nyingi sana za kufanya kwamba ushindwe kufurahi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Zaburi sura ya 32 mstari wa 11. Zaburi sura ya 32 mstari wa 11. Biblia inasema, mfurahieni Bwana, shangilieni enyi wenye haki. Pigeni vigeregere vya furaha, ninyi nyote mlio wanyofu wa moyo. Mfurahieni Bwana, shangilieni enyi wenye haki. Pigeni vigeregere vya furaha, ninyi nyote mlio wanyofu wa moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mfurahie Bwana. Mungu amekuokoa, mfurahie. Bwana amekupitisha katika mambo mengi, unaenda kumaliza mwaka sasa, mfurahie yeye Bwana. Umepita kwenye ushindi, haikuwa nguvu yako wala haikuwa akili yako, mfurahie Bwana. Kwamba Bwana hata hili na kushangilia. Mwambie Bwana hata hili na kufurahia, kwa sababu umetenda makuu katika moyo wangu, katika maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu atajisikia furaha, atajisikia vizuri, anaona kwamba kuna watoto wananiadhimisha pale Galilaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. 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 Naomba tusimame. Hebu mwabudu Bwana katika moyo wako wa ndani. Tamani Mungu akujaze nguvu zake, kwa sababu furaha yetu kubwa inaletwa na Roho Mtakatifu ndani. Nitamani hata wale walioko nje, kama tungeweza tukaja tukasimama hata hapa mbele, ili Mungu aende kutembelea kila mtu. Tafadhali tunawasubiri wale walioko nje ili tuende wote kwa pamoja. Na kila mmoja moyo wako uelekeze mbele za Bwana. Anza kumtafakari Mungu ndani ya moyo wako. Mdogo mdogo. Ukijisikia kujaa Roho Mtakatifu kunena nena, maana uko mbele za Bwana. Ukijisikia kugaragara garagara. Tunapokuwa mbele za Bwana atuangalie ustadi wetu, atuangalie usafi wetu, atuangalie usmati tulionao, atuangalie vyeo wala elimu zetu. Tunanyosha mikono mbele za Bwana tukimshangilia yeye peke yake, tukimuinua kwa nguvu nyingi ili Roho Mtakatifu akutembelee. Tunaweza tukajipanga hapa mbele kabisa hapo wote pamoja, ili kwamba tukamwabudu Bwana. Natamani kila mmoja ajiachilie mbele za Bwana, kusiwepo na jambo lolote litakalo kusumbua, ili Mungu akakutembelea asubuhi ya leo. Tunaenda kumaliza mwaka. Natamani umalize mwaka huu vizuri. Natamani na naamini maombi yangu umalize mwaka huu vizuri. Kusiwepo na jambo lolote hapo katikati litakalo kuondolea furaha katika moyo wako. Ili mwambie Bwana, niondolee kila jambo lolote katika maisha yangu litakalotaka kuniondolea furaha. Iwe misiba, Bwana kuondolee. Iwe adha, Bwana kuondolee. Kwa sababu yeye amesema tumtwishe fadhaa zetu zote. Amesema tumtwishe fadhaa zetu zote. Jesus. Natamani tumwabudu Bwana pamoja kwa nguvu nyingi. Kila mmoja ajiachilie mbele za Bwana. Fumba macho, endelee kumtafakari Bwana, usitazame sisi. Yaani Yesu yuko hapa asubuhi ya leo. Jesus.
Uweponi mwako kuna
Jesus.
Uweponi mwako
Oh,
kuna amani, kuna amani. Oh, Bwana napenda
napenda nikae
nikae nawe Bwana, kweli uweponi, uweponi, uweponi mwako kuna amani, kuna amani yote.
Oh Jesus. Yo.
Napenda
Ye
mwako Bwana, nikae nyumbani mwako Yesu, kweli uweponi mwako,
Oh, uweponi
uweponi mwako,
una
haleluya, kweli napenda,
amani. Napenda. Oh, yakabakasika.
napenda,
Yo, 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 kabarabakosira.
napenda.
Yes, yes, yes. Jesus, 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 Jesus. Yeah, kabarababo. Yakabababa.
Amani, amani ipitayo akili za binadamu itufunike mioyo yetu. Neno lako linasema na amani ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu. Bwana, uweponi mwako, uweponi mwako, uweponi amani, amani napenda, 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 napenda.
Oh, yakabakasi kabara. Oh, yakababakosira. Jesus. Yo, yakabarababa. Uya kabarabakosi. Ikabakasi. Uya kababa. Jesus.
Unifinyange, nifinyange, wakunitazama wakuone wewe, unifinyange, nifanye kama wewe, kama wewe, unifinyange Bwana,
Yo, nakuadhimisha Bwana. Nakutukuza Yesu. Nakuinua Mfalme. Oh, yakabarabakosi. Rindarabakosi. Oh, rikababa. Rikabakasi. Jesus. Jesus.
unifinyange Yesu,
Yesu. Yesu. Tembea asubuhi ya leo Bwana. Tembea asubuhi ya Bwana.
wakunitazama wakuone wewe,
Tembea watu wako asubuhi ya leo Bwana. Jesus. Wewe ndiye mfalme. Wewe ndiye nguvu yetu Bwana.
wakuone
Oh, yakabarabakosira. Oh, makasika.
walisema utafanya makao ndani yetu Baba, nifanye
Rikabarabakosira. Ikabarabakosira. Ramakasi. Oh, yakabababa. Rikaba.
unifinyange,
Mwambie Bwana nifinyange upya. Nipe furaha yako. Mwambie nifinyange upya Bwana. Mwambie nipe nguvu mpya. Mwambie nipe nipite salama Bwana. Mwambie nipe nipite salama. Oh, rakabakasira. Mwambie nipite salama hapa. Oh, rikabarabakosira. Mwambie furaha yako itawale Bwana. Nguvu yako itawale Bwana.
nifanye
Yesu tawale Jehova. Mwambie Bwana nipitishe salama hapa. Oh, rabakasira.
tazama
Ikabarabakosi.
kuone
Ikabara. Mwita Bwana.
waku
Mwita Bwana. Mwita Bwana asubuhi ya leo. Mkabidhi yeye shida zako. Mkabidhi yeye fadhaa zako. Mkabidhi yeye maisha yako. Mwambie Bwana, Bwana niko mbele zako. Mwambie mambo haya ikawa ndio furaha ndani yangu. Mwambie Bwana nakutisha wewe. Lia mbele za Bwana. Omboleza mbele za Bwana. Oh, rabakasita rababo. Sujudu Bwana.
Wewe ndio uwezaye kutetea, wewe ndio uwezaye kuondoa haya Bwana, yale yaliyosibu Bwana. Yorabakasira rimbakasakaka yokabarababo rimbakasika rakabarababo rimbakasaka rikakabarababo rimbakasika rakakakaka jirika baba. Bwana mfalme mkuu, Mungu mwenye nguvu, Jesus. Natamani niombe ambao na afya inayotetereka, najiona mwili wako uko sawa. Natamani niombe watu wa namna hiyo, na wale ambao waje hapa mbele tuombee. Wanajisikia ni mgonjwa, wanajisikia afya yako iko sawa. Jesus, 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 Jesus. Unaweza kuonyesha mkono wako mahali ulipo, na mkono mwingine ukashika kichwani au kwenye moyo wako, ili tukamuite Bwana kwa ajili yako asubuhi ya leo. Ni Bwana kupitisha salama katika hayo unayopitia. Bwana akayaondoe yale ambayo yameonekana ni mzigo, yale ambayo yamekuwa ni mazito katika maisha yako, yale ambayo yamekuwa akichukua furaha yako katika maisha. Maisha yako yamekuwa unaona kabisa hayana furaha. Bwana mfalme wa majeshi, Mungu mwenye uweza wote, Mungu mwenye nguvu zote, Mungu ambaye hajawahi kushindwa na chochote, Mungu ambaye anaweza kila jambo. Wamba amesema tukutwishe mizigo yetu, wamba amesema tukutwishe fadhaa zetu zote, kwamba Bwana nao atazitoa. Yesu, ninaomba usimame. Bwana, naomba usitwae. Mkono wako Baba, simama kwa watu wako, nalitia jina lako asubuhi ya leo, maana umesema lote utakaolifunga duniani na mbinguni limefungwa, na mtakaolifungulia Bwana, umesema utakao limefunguliwa mbinguni. Katika jina la Yesu ninafungulia milango yote iliyofungwa kwa ajili ya watu wako Bwana. Nafungulia kila afya zote zilizofungwa katika jina la Yesu. Adui akaachia maisha ya watoto wako, adui akaachia maisha ya watoto wako Bwana, kali maisha yaliyobarikiwa, yakawa ni maisha yaliyobarikiwa. Mioyo iliyokata tamaa na hiyo ndoa katika jina la Yesu, na hiyo ndoa katika jina la Yesu. Mioyo iliyovunjika, mioyo iliyo haina mwelekeo, na hiyo ndoa katika jina la Yesu. Tengeneza njia mpya Bwana, tengeneza njia mpya Bwana, maana wewe ndio njia, kweli na uzima Bwana, maana ndio njia, kweli na uzima Bwana. Hakuna aliyekukimbilia Bwana akaibika. Bwana, watetea watu wako, mkono wako kasimame Bwana. Jehova kushangilia wewe, Yesu kutukuza wewe. Mwaka unakwenda kuisha Bwana, wakaone furaha katika maisha yao, wakaone nguvu ya ushindi katika maisha yao, wakaone yale yaliyoshindikana Bwana unatenda katika maisha yao Bwana. Maana Bwana una majira, una nyakati, una usiku wala mchana Bwana. Wewe una mwanzo wala mwisho Yesu. Wewe unaweza kufanya kwa namna yako Bwana, wala hufanyi kwa misingi ya binadamu. Pale akili za binadamu zinapochoka Bwana Yesu, wewe hauchoki, maana upo kwa ajili yetu Bwana. Unatuombea kile tupo leo Bwana, katika jina la Yesu. Baba, ponya watu wako Yesu, ponya watu wako Yesu, imarisha watu wako, nguvu yako ikatembee Bwana, wakuone katika maisha yao Bwana. Baba, katika jina la Yesu ninawabariki watu wako Bwana asubuhi ya leo. Nawabariki kwa neema na uwezo wako Mfalme. Nguvu zako Baba zikatembee katika maisha yao Baba, katika jina la Yesu. Yesu, tunapoenda kumalizia, kama yupo mtu ambaye hajaokoka sasa, nao unahitaji kuokoka sasa, kama yuko mtu ambaye hajaokoka sasa, kama upo unaweza kunyosha mkono tu.
Bwana Yesu, naja mbele zako, nimesikia maneno yako na leo hii nimeamua kukufuata Yesu.
Naja mbele zako, nasikia maneno yako, na leo hii kufuata Yesu.
Ninakuomba Bwana unisamehe dhambi zangu zote nilizofanya nikiwa najua na nyingine sijui. Naomba unisamehe. Karibu moyoni mwangu, fanya makao Yesu, fanya makao kwangu, lifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, liandike Bwana kwenye kitabu cha uzima. Na leo hii nimeamua kumkataa shetani na kazi zake zote.
Tena namtangazia mimi ni wa Yesu. Kuanzia leo nitakutumikia Yesu. Amen. Funga macho.
Amen. Basi wote tunyoshe mikono yetu mbele za Bwana tumuombee kijana huyu.
Baba, asante.
Baba, katika jina la Yesu.
Rika ramasaya rebo sikirianda rika rabasai raboria rika ndarabasaka rika rabasaya.
Kama Mungu mwenye nguvu Yeroba kasinda rababo romba kasikaka oya kabaraba kosira ribakasara yoroba kosakaba romba kasikaka kabaraba kosira ribakasina.
Mwatamie Bwana, mwatamie mwaminifu, mwatamie Yesu, mwatamie, mjaze Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu.
Yesu neema yako Bwana. Roba kasikabara. Baba, muimarishe nguvu zako zikamkite, mamlaka kwa Bwana akapate kusimama juu yake Baba, katika jina la Yesu.
Mwatamie Bwana, ulinzi wa kimbingu ukamfunike kwa jina la Yesu. Amen.
Muimarishe kwa nguvu zako na uwezo wako Baba, katika jina la Yesu Kristo.
Asante Yesu.
Amen. Jesus, naomba tubandike mkono. Shike.
Nimeamua kukufuata, naomba unikubali Yesu. Funga macho. Leo hii nimeamua kwa hiari yangu mwenyewe kukufuata Yesu. Naomba unisamehe dhambi zangu zote nilizofanya nikiwa ninajua na nyingine sijui. Yesu, nifutie, nifutie kila hatia, kila hatia nifutie Yesu. Leo ninaomba nikubali Yesu, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, liandike jina langu Yesu kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia leo namtangazia shetani, mimi sio mali yake, mimi ni mali ya Yesu. Kuanzia leo nitakutumikia. Asante kwa kuniokoa. Amen. Kaa kimya, tunao katika jina la Yesu.
Baba mfalme mwenye nguvu, yoka kasinda rabakasira oya kabasira.
Kila roho chafu rato ramasaka ribosaka kwa jina la Yesu, mwachie mwanamke huyu, sio mali yako tena, huyu ni mali ya Yesu.
Yesu wa rehema na nguvu unaweza katika yoka bakasira rikaka
Mwachie kwa jina la Yesu.
kabarabakasira katika jina la Yesu Kristo mfalme.
Kila teso mwisho leo, toka kwa jina la Yesu.
Nguvu na mamlaka katika jina la Yesu Kristo. Ikasika barabakasira yoka barabakasira
Asante kwa kumwokoa. Haya, mwachie, sio mali yako mwanamke huyu, sio mali yako.
katika jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu na baraka za pekee. Ninashukuru Bwana kwa upendo wako mkubwa. Sante kwa ajili ya watu wako Bwana. Baba, wabariki kwa neema na nguvu zako, walinde na kuwatunza katika jina la Yesu. Tazama hao Bwana ambao pia wameamua kufuata wewe kuokoka asubuhi ya leo. Baba, naomba walinde na kuwaimarisha, nguvu zako na baraka zako zikawa pamoja nao, waponye kwa nguvu na mamlaka yako Baba, walinde na yule mwovu katika jina la Yesu. Na Baba, akapate nguvu ya kuendelea mbele kwa utukufu wa jina lako, ni katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Tunaweza kuketi. Bwana asifiwe. Mungu awabariki. Niombe mkurugenzi wa CS yuko wapi ili nimkabidhi huyu kijana.